Mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ameendelea kukonga nyoyo za wananchi katika jimbo hilo kwa kutoa misaada inayolenga kuboresha maendeleo. Siku ya Mei 6 mwaka huu, mbunge huyo ametembelea kwenye vijiji vitano na kote amesambaza upendo kwa kutoa vitu mbalimbali kwa wananchi. Akiwa kwenye kijiji cha Kihimika kata Mahurunga, Mheshimiwa Shamsia ametoa mifuko 70 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Nimeamua kutokuwa muongo, nitakachokubaliana ndicho nitakachokifanya. Ndugu zangu wa Kihimika, wallahi wa billahi, nimesimama kwenye mwembe huu, nataka niache alama katika kijiji hiki. Amin. Leo nimwaleteeni simenti kwa ajili ya ujenzi wetu wa zahanati. Lakini ninawaahidi sasa katika mkutano huu tunataka tujenge zahanati yetu, si ndio? Tunataka tuweke zahanati yetu ili huduma tupate katika kijiji chetu, si ndio? Sasa katika mkutano huu nawaahidi kitu kingine. Nitaleta tofali 2000. Na nitakuja kukabidhi mwenyewe kama ninavyokabidhi leo hapa.
Hata hivyo, katika kukuza michezo kwa watoto, mbunge huyo ametoa seti moja ya jezi pamoja na mipira miwili kwa wanafunzi wa shule msingi Kihimika. Wananchi wa kijiji hicho cha Kihimika wamekuwa na haya ya kusema baada ya kupokea misaada hiyo.
Asante sana kwa kutupatia jezi, mipira. Mwenyezi Mungu akujalie uishi maisha marefu.
Kwa heshima na taadhima mbele yako Mheshimiwa Mbunge, nililosimama mwananchi wa kijiji cha Kihimika, mkulima Hassan Mohamed Luhunga, wewe unafanya gari imesimama, simenti mifuko 70 teremshwe kweli ile pale simenti bla bla huna. Sisi zawadi yetu sisi tunakuombea ukiwa hai mzima na salama mwaka 2025, usiwe na mawazo mengine, omba kupitia nafasi ya ubunge jimbo la Mtwara Vijijini na sio jimbo lingine. Sisi tutakupa, na mimi mmoja wapo niko tayari kufanya kampeni kupitia kwako wewe.
Baada ya kumalizana na wananchi wa Kihimika, Mheshimiwa Shamsia amefika kwenye kijiji cha Magomeni Nyasi, kata ya Tangazo, na kukabidhi bati 10 kwa ajili ya ujenzi wa choo katika ofisi ya kijiji hicho. Haya ni mapokezi aliyokutana nayo mbunge huyo kwenye kijiji cha Tangazo ambacho pia ni makao makuu ya kata hiyo. Amezungumza na wananchi na baadaye kuwakabidhi saruji mifuko 35 na bati 10 kwa ajili ya ujenzi wa choo cha ofisi ya kata Tangazo. Lakini pia kijiji cha Mnaida amewapa saruji mifuko 70 kwa ajili ya ujenzi wa shule shikizi kijijini hapo.
Sasa ndugu zangu, leo sina mambo mengi. Ndio raha ya kuja kuwaona wananchi, yani ameniishia, sina cha kusema. Kwa sababu hapa mimi nimekuja, nimekuja na leo nimekuja tena. Lakini mkutano wetu wa mwisho ambao nilikutana mimi na nyinyi, changamoto yetu kubwa ilikuwa shule, si ndio? Ilikuwa shule yetu pale. Sasa leo nimewaleteeni simenti mifuko 70. Lakini sitaishia hapo tu. Nimesema lazima niache alama katika kata hii. Na nimefanya mengi katika kata hii. Nikizungumza hapa tutakesha, sio hapo tu. Kilambo nimepeleka saruji mifuko 35 na bati 10 kwa ajili ya ujenzi wa choo ya ofisi ya kijiji. Hili tumelikamilisha. Lakini bado kuna changamoto nyingi, si ndio? Si bado hazijaisha? Si bado mnataka niendelee kusaidia shule? Sasa mnataka nilete nini tena shuleni? Nawaulizeni nyinyi. Ndio raha kuja kuwatembelea wananchi. Yaani sina cha kuzungumza. Wanasema boriti na bati nipeleke shule na nyoshe mikono juu. Wote. Kwa hiyo leo sina hoja nyingine tena, si ndio? Hata kero nini leo hakuna, si ndio? Kwa hiyo katika mkutano huu sasa, mimi na nyinyi, nikija safari nyingine nitakuja kukabidhi bati 100 kwa ajili ya shule na boriti zake. Kwa hiyo na ili bati na boriti zake tu. Nimesema kujitikatika siwezi. Mimi nimeamua kuwa mkweli kwenu. Sawa sawa eh? Sitaki kujitikatika. Nilivyoahidi nitavileta. Kama mwanzo nasema hiki naleta, tunaenda kingine. Kwa hiyo hatua ya sasa katika ujenzi wetu wa shule ni bati na boriti. Na ahidi katika mkutano huu shule ile nitaiezeka mimi Shamsia.
Shamsia akaona bado haitoshi. Kwenye kijiji cha Mtendachi pia amewapa saruji mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na seti moja ya jezi na mpira kwa ajili ya vijana. Kwenye kijiji cha Mitambo kata Madimba, vijana waliziba barabara huku akimwomba mbunge huyo seti moja ya jezi pamoja na mpira, ambapo aliwakabidhi papo hapo.
Mitambo oye! Sijawasahau. Nina kazi kubwa kubwa kweli kweli kwenye jimbo hili. Nimedhamiria kuibadilisha Mtwara vijijini. Zamu yenu hapa mnakuja.
Na mwisho kwenye kijiji cha Mbeleketela kata Ziwani wamepokea bati 70 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kijiji kutoka kwa mbunge huyo. Mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka kwenye ziara hiyo ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.